Asante sana wapenzi watazamaji kwa sapoti ambayo mnazidi kupea hichi kituo cha Kenyan Media. Bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa maana kwetu. Karibu tusonge mbele. Hii leo tarehe 11 Alhamisi Septemba mwaka 2025, Kenya imeweza kufanya kosa kubwa, na tusipochunga hii serikali itauza Wakenya ambao hawana hatia. Ninaomba uweze kupata kile ambacho tunazungumzia. Angalia hapo. Kenya condemns Israel attack on a residential building in Doha, Qatar. Foreign minister says the strike, which targeted Hamas leaders, violates international law. Kenya condemns Israel attack on a residential building in Doha, Qatar. Foreign Ministry says the strike, which targeted Hamas leaders, violates international law. Wakenya wameweza kushtuka sana. Ukiangalia hapo katika hilo chapisho ambalo liliweza kutolewa liko na 13,000 likes, 7,000 comments and 121 shares. In short, kwa lugha ya Kiswahili, Kenya imeweza kukosoa na kushambulia ama imeweza kukosoa taifa la Israel kwa kuweza kushambulia jumba moja upande wa Qatar. Yaani Kenya imeweza kukosoa Israel kwa kuweza kushambulia Qatar. Of course, mashambulizi si mazuri, lakini mbona tuweze kuingilia mpaka mambo ambayo hayatuhusu sikio wala ndwele? Sasa wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji. Serikali ya Kenya inasema kwamba hatua za Israeli kuweza kushambulia jumba moja upande wa Katari, eti kwamba ile hatua inavunja sheria za kimataifa, violates international law. Wacha niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji. Sasa hivi serikali ya Mheshimiwa Ruto ndio imeweza kujua kwamba Israel baada ya kushambulia Qatar eti kwamba wanavunja sheria za kimataifa. Lakini kipindi ambapo serikali ya Mheshimiwa Ruto ilikuwa inawaua, ilikuwa inawamiminia risasi vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana 2024 and 2025 wakiwa na bendera peke yake ya Kenya, wakiwa na chupa za maji, wakiwa na firimbi kwa mdomo, wakiwa na handkerchief, wakiwa na simu za kushika video, hawakukuwa na silaha zozote. Kipindi kile ambacho walikuwa wanaua vijana wale wa Gen Z, hawakujua kwamba walikuwa wanavunja sheria za kimataifa. Lakini sasa hivi kipindi ambapo Israel imeweza kufanya mashambulizi upande wa Qatar, ndipo serikali ya Mheshimiwa Ruto inajua kwamba Israel imeweza kuvunja sheria za kimataifa. Kipindi ambapo serikali ya Mheshimiwa Ruto ilipoweza kumkamata kiongozi wa opposition wa Uganda Kizza Besigye or Besigye ukipenda, na kisha wakampeana kuelekea Uganda, hawakujua kwamba walikuwa wanavunja sheria za kimataifa. Sasa hivi ndio wanajua kwamba Israel kufanya mashambulizi upande wa Qatar, Israel kushambulia viongozi wa Hamas ambao walikuwa upande wa Qatar ni kuvunja sheria za kimataifa. Mbona Kenya inapenda kuingilia mambo za nchi zingine, lakini mambo ambayo yako katika taifa letu la Kenya, viongozi hao hawahusiki, viongozi hao hawapeani suluhisho. Kama wewe ni mgeni, kabla hatujaweza kusonga mbele, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Kifanya hivyo mpenzi mtazamaji, utakuwa umekatia kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media, ama utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. YouTube inakunotify kwamba Kenyan Media umeweza kuweka habari pale, njoo ukatazame. Vile vile, ladies and gentlemen, mama zangu, baba zangu, dada zangu, ndugu zangu, niliweza ama naendelea kuomba msaada, na msaada wenyewe ni muweze kunisaidia nijisimamie mimi kama Eagle Ezra, yaani nijisimamie, nijitegemee mimi mwenyewe. Kujitegemea kwenyewe, ninawaomba msaada muweze kunisaidia ninunue kifaa ambacho kinaitwa Yolo Box. Hiyo Yolo Box inaunganishwa na kamera ili iweze kunirahisishia, ili iweze kuniwezesha ni live stream events. Hata naweza nika live stream nikizungumza hapa na nyinyi mnakuja na waunganisha, tunazungumza. Siwezi nikakuja live bila ya Yolo Box. Mkenya mmoja kutoka upande wa Marekani, shabiki yetu, aliweza kutununulia kamera. Na nyinyi nawaomba kile kidogo ambacho mko nacho, tafadhali muweze kunipiga jeki ninunue Yolo Box ambayo inauzwa 125,000. Sasa hivi tangia nilipoanzisha challenge hii yapita wiki iliyopita, nimeweza kukusanya 54,000, 54,700 ambazo ziko kwenye laini yetu ya studio. Kwa hivyo ninawaomba kile kidogo ambacho uko nacho unaweza ukanisaidia niweze kujisimamia. Mwenyezi Mungu akubariki. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. Ladies and gentlemen, unajua taifa la Israel ni taifa ambalo linabishana na yani linapimana nguvu na mataifa kama vile Russia, Ukraine, Amerika. Yani ni mataifa ambayo yako na advanced weapons, wanaweza wakapimana nguvu. Sasa kipindi ambapo taifa letu la Kenya, third world country, ambayo hata viongozi ambao wako mamlakani wanategemea mikopo kutoka rubaa za kimataifa ndiposa waweze kufanya maendeleo, wanategemea mikopo kutoka rubaa za kimataifa ndiposa waweze kuiba. Kipindi ambapo hao viongozi ndio wanatisha Israel eti kwamba hayo mashambulizi yenu yameweza kuvunja sheria za kimataifa. What about tuweze kushambuliwa, wapenzi watazamaji? Na Israel ni taifa ambalo haliogopi. What about tuweze kushambuliwa? Tutasalia kweli? Unajua Israel ni taifa ambalo linabishana na Marekani kwa weapons, kwa silaha za mapigano. Kenya tuko na nini? Badala ya hawa viongozi wetu waweze kuketi chini, walete akili, wafikiri jinsi ambavyo watatimiza ahadi za kampeni, wafikiri jinsi ambavyo watawafanyia wananchi kazi, wale ambao wanalalamika kwamba hii serikali haijaweza kufanya kazi. Kazi ambayo wanafikiria ni kuweza kushambulia Israel, ni kuweza kuambia Israel hamjaweza kufanya mambo mazuri. Wacha nikuulize, hii serikali imeweza kukosa kazi za kufanya mpaka wanaanza kuingilia mambo ya Israel. Hapa nje mimi naona vijana hawana kazi. Hapa nje mimi ninaona serikali haijafanya kazi. Hapa nje mimi ninaona pesa za wananchi zinaibwa. Serikali hii inapaswa kuleta akili pamoja, waone jinsi ambavyo wataziba hiyo mianya, huo wizi, wataunda ajira kwa vijana, badala ya taifa letu kuweza kuunda urafiki na mataifa mengine, Wanazidi kubomoa urafiki ambao ulikuwa umeundwa na marais ambao walikuwa mamlakani. Badala ya serikali ya Bwana Ruto kuunda urafiki na mataifa mengine, Kenya inabomoa urafiki ambao ulikuwa umeundwa na marais wengine. Unajua Israel ni taifa ambalo linajitegemea kichakula, kihela, kisilaha. Sasa Kenya chakula haitutoshi yenye tunapanda, lazima tuweze kuagiza kutoka rubaa za kimataifa. Silaha za mapigano hatuna, kazi kwa vijana hatuna, sometimes tunategemea misaada. Sasa sisi wenyewe wenye tunategemea misaada ndio tunapaswa kuweza kuambia taifa lingine kwamba waacha kupigana na Qatar. Mimi naona hii serikali ya Bwana Ruto tusipochunga inaweza ikatuuza, inaweza ikaleta mapigano katika taifa letu la Kenya. Juzi nimeona wananchi wa Mandera wakililia serikali wakiwaeleza kwamba jamani, kuna majambazi wa Jubaland ambao wameingia katika taifa letu la Kenya. Hawa majambazi wamefukuza akina mama akina baba kutoka kwa majumba zao. Hawa majambazi yameweza kufunga mashule. Hawa majambazi yameweza kusababisha biashara Mandera zimeweza kufungwa. Tafadhali serikali, leta wanajeshi waweze kufanya nini? Leta wanajeshi waweze kutusaidia kuleta amani. Hadi wa leo serikali haijawahi tuma maafisa wa polisi, haijawahi tuma wanajeshi waende kuleta amani pale. Lakini kitu kidogo kimeweza kutendeka rubaa za kimataifa. Sijui William Ruto amepata habari hizo kutoka wapi. Waziri wake Musalia Mudavadi anasema kwamba Israel imeweza kufanya vibaya. Na shangaa wameweza kupata taarifa hizo kutoka wapi, kipindi ambapo taarifa za Mandera zimekuwa zikitangazwa kwenye vituo vya habari hapa nchini, lakini serikali inajifanya kwamba haijawahi sikia hizo taarifa. Tunaelekea wapi? Where are we heading as a country? Badala ya kuunda urafiki na mataifa mengine, tunaonekana kwamba tunabomoa urafiki. Sasa hivi Kenya itaonekana kwamba ni maadui wa Israel. What is your take? Wakenya wawili watatu wameweza kuzungumza hivi, ningependa niweze kukusomea maoni. Huyu anaitwa Salome Onyoni akasema kwamba ya kwenu yamewashinda nyinyi, si ndio? Alafu mnakimbiza mapua kuelekea kwenye rubaa za kimataifa. Hillary akasema kwamba Netanyahu will show you Mudavadi's house. This is his opinion. Kenyans love Israel. Unasikia huyu Hillary anasema kwamba rais wa Israel mwenye anaitwa Benjamin Netanyahu soon atafanyia Mudavadi kitu. Sisi hatuna baya lolote na Israel. Alafu Patrick akasema kwamba please Israel, it is not Kenya, it is Mudavadi who has said that. Robert Machari akasema kwamba but handing over Besigye to Uganda did not contravene international law. Nyerere Isaac akasema kwamba it's not us Kenya, Israel, you can see the image of Mudavadi. Alafu P Mbela akasema kwamba oh please Mudavadi, your office violates the constitution of Kenya. Wanamwambia kwamba Mudavadi, afisi yako haipo kwenye katiba yetu ya taifa letu la Kenya, alafu unapiga piga makelele kuelekea rubaa za kimataifa. Alafu mwingine akasema kwamba please Israel forgive us. He normally talks like that when his stomach is full. Akamwambia kwamba, akaambia Israel kwamba tafadhali mtusamee, huyu Mudavadi anazungumza kipindi ambapo ameshiba. Who have they said about the Nepal protest? Okay, what have they said about the Nepal protest? Huyu akasema hivi, mumesema eti kwamba Israel imeshambulia Qatar. Mbona mjaweza kuzungumza chochote kuhusiana na maandamano ambayo yametendeka upande wa Nepal? Maandamano ambayo yamesababisha mpaka rais kujiuzulu. Israel, if you have to hit Kenya, let it be Vihiga please, where Musalia Mudavadi comes from. Anyway, hayo si maoni yangu, ni maoni ya Wakenya. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na haya maneno ya Kenya kuambia Israel kwamba Hamjaweza kufanya vizuri kushambulia Qatar, eti kwamba mashambulizi yenu yanavunja sheria za kimataifa. Kipindi ambapo walikuwa wanawaua Gen Z, hawakukuwa wanajua kwamba hata wao walikuwa wanavunja sheria za kimataifa. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.